Yes, mambo vipi? I hope uko poa kabisa yani. Oh bwana, leo ndo siku ambayo siku amazing kabisa ambayo leo Ahmed Ally pamoja na Ally Kamwe wamekabidhiwa ubalozi wa kampuni ya Rock Max, kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya ujenzi. So leo ndo siku ambayo rasmi wameenda kusaini mkataba kabisa na kampuni hii ili wawe wasemaji rasmi wa kampuni hii. Na kama tunavyofahamu kwamba Ally Kamwe pamoja na Ahmed Ally ni wasemaji wakubwa kabisa wa vilabu vikubwa kabisa barani Afrika. Yani kizungumzia Yanga pamoja na Simba, hivi ni vilabu vikubwa sana ambavyo vinafahamika sana. So kampuni hii ilichoamua kufanya, imeamua kumchukua Ally Kamwe pamoja na Ahmed Ally kwa sababu ni wasemaji maarufu sana, wana uzoefu, lakini pia ni watu ambao wana watu, na ukiangalia Instagram zao zina rani, yani wana watu wengi sana ambao wanawafuatilia. So kampuni hii ilichoamua kufanya, imemchukua Ahmed Ally pamoja na Ally Kamwe ili wawe wasemaji wa kampuni hii ya Rock Max, kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya ujenzi. Hiki ndio kitu ambacho kimeweza kufanyika siku hii ya leo, Ahmed Ally pamoja na Ally Kamwe kukaa meza moja kuzungumza kuhusiana na hiki, hatimaye wakaamua kusaini kabisa mkataba kuweza kuanza kufanya kazi pamoja na kampuni ya Rock Max, kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya ujenzi. Of course kwa kitu hiki ambacho wamekifanya siku hii ya leo, wengi wameweza kufurahi sana. Ukiangalia watu hawa wawili, wasemaji hawa wawili wa vilabu viwili tofauti, yani wapinzani wa jadi fulani hivi. Kwa hiki kitu ambacho wamekifanya siku hii ya leo ni kitu ambacho kimeweza kuweka watu hoi sana, wameweza kushangaa watu hawa wawili wakikaa sehemu moja na kufanya kitu kizuri kama hiki amazing, yani ubalozi, usemaji wa kampuni hii ni kitu ambacho kimeweza kuwaweka sana watu hoi sana, hasa mashabiki wa pande zote mbili, yani kwa upande wa Yanga pamoja na Simba, kwa hiki ambacho wameweza kufanya siku hii ya leo. Lakini kampuni hii kwa uamuzi huu ambao imeweza kufanya, imechukua uamuzi mzuri sana, kwa sababu ukiangalia kampuni hii na wasemaji hawa ni watu ambao wana watu, na sio Tanzania tu, yani ni wasemaji ambao ni wa kimataifa kwa jinsi ambavyo wanajituma. Afrika Mashariki wanafahamika sana kwa jinsi ambavyo ni wasemaji wazuri sana wa vilabu hivi. Kwa hiyo kampuni hii ilichokiamua kufanya kuwachukua watu hawa, imefanya uamuzi sahihi kabisa, na kampuni yao itazidi kufanya vizuri sana kwa hiki kitu ambacho wameweza kukifanya, kwa sababu hawa ni wasemaji ambao wana uzoefu mkubwa sana, lakini pia wana watu. Kwa hicho ndio kitu ambacho kimeweza kuwaweka sana hoi mashabiki wa Yanga, wa Simba, walikuwa wanachekelea, wanafurahi kwa hiki kitu ambacho kimeweza kufanyika leo. Utani ulikuwa ni mwingi hivyo, sio masiala. Utani ulikuwa ni mwingi mwingi fulani hivi, kwa sababu watu hawa wawili kukaa sehemu moja sio rahisi hivyo, lakini leo hatimaye imetokea ndio hivyo, wameweza kukaa sehemu moja na wamesaini mkataba kabisa yani na kampuni hii ya Rock Max, kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya ujenzi. Kitu kizuri kabisa yani, ambapo sasa hii inadhihirisha rasmi kwamba kampuni hii itaenda kuwa kubwa sana kwa jinsi ambavyo imeweza kuleta wasemaji wakubwa kabisa ambao wanafanya vizuri, wasemaji ambao wana watu wakubwa sana ambao wanawafuatilia sana. Rock Max, kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya ujenzi. Una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kufanyika siku hii ya leo? Kampuni ya Rock Max, kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya ujenzi, kuweza kumchukua Ally Kamwe na Ahmed Ally. Unadhani wapo sahihi au hawapo sahihi? Au unadhani kampuni hii unadhani itafika wapi? Una maoni gani? Tutumie maoni yako hapo nasi tutapitia.